Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili katika siku njema ya Jumanne ya leo. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda, umetufadhili, umetupigania, umetuonekania katika mambo yote ambayo tumekuwa tukiyafanya Jumanne ya leo tangu asubuhi hata jioni ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu. Tusamehe Bwana tulivyoshindwa kutimiza wajibu wetu. Tusamehe Mungu tulivyofanya uovu, makosa na dhambi. Tusamehe Mungu wa neema yote kwa jinsi ambavyo hatukusimama katika mapenzi yako Jehova. Na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Lakini jioni ya leo Roho Mtakatifu tunakualika Bwana ukapate kutufundisha neno lako na utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi nilikuonyesha kwa sehemu namna ambavyo Mungu hawezi kutenganisha moyo wa mtu na maombi yake, na nikakuonyesha kwamba kama kuna eneo zuri ambalo tunatamani kumwona Mungu akijibu maombi yetu, lazima tuwe na upendo. Lakini kipimo cha upendo kikoje? Unajua, kila mtu anaweza akasema anampenda Mungu. Na sijui lakini sijawahi kukutana na mtu anasema hampendi Mungu. Sijui, yamkini wanaweza wakawepo, lakini kipimo cha upendo wetu kwa Mungu kikoje? Mimi nitakueleza vipimo vitatu au vinne, takriban nitakueleza vipimo vinne ambavyo tunaweza tukajifunza tuone ni kwa kiwango gani tunampenda Mungu. Kipimo cha kwanza, Mungu kila siku huja kwenye maombi yetu na mara kadhaa hutuuliza maswali kuhusu upendo wetu kwake kupitia mazingira na majaribu na mitihani ya kila siku. Kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili 32 mstari wa 31 anasema hivi: walakini kwa habari ya wajumbe wa wakuu wa Babeli waliotuma kwake kuuliza ajabu iliyofanywa katika nchi, Mungu akamwacha ili amjaribu, ili kwamba ayajue yote yaliyokuwamo moyoni mwake. Biblia inasema hivyo. Yaani kila siku kwenye maisha yetu Mungu wakati mwingine huwa anapima upendo wetu kwa kutuacha tupite kwenye mazingira hatarishi. Maana kuna watu wanafikiri kwamba kuokoka basi maana yake kwamba utaishi maisha ya paradiso hapa duniani. Hapana. Kuna mazingira mengi tu Mungu hutuacha makusudi tupite kwenye mazingira magumu aupime upendo wetu, apime namna ambavyo sisi tunampenda. Anatupima ajue ni namna gani tunamwishia yeye. Anatupima aone ni namna gani tunamwamini yeye, aone ni kwa kiwango gani tunamwamini Mungu. Je, umesahau maneno ambayo Mungu anazungumza kwa habari ya Ayubu walivyokuwa wana argue na Shetani? Shetani anamwambia Mungu kwamba Ayubu sio kwamba anakupenda, anakupenda kwa sababu umempa vitu, lakini pia umemzunguka na ukigo na ulinzi wako. Mungu anamwambia hata kama nikiondoa ulinzi wangu kwa Ayubu bado ataendelea kunipenda. Shetani anamwambia hebu jaribu uone. Mungu akaondoa. Alafu shetani akaanza kumpiga Ayubu. Ua watoto, ua mali zote, mpiga na Ayubu. Bado Ayubu alisimama imara. Sasa Biblia inasimulia katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura 32 mstari wa 31 jinsi ambavyo Senakeribu mfalme wa Ashuru alivyoenda kuvamia Yuda. Kaenda kuvamia Yuda, akafikiri kwamba ataweza kushinda kiurahisi. Akakutana na mtu wa Mungu Hezekia. Hezekia akaenda kumlilia Mungu. Akaenda kumlilia Mungu. Akaenda kumshtaki kwa Mungu.
Biblia inasema kwamba Hezekia alipoenda kumlilia Mungu, Mungu akauona moyo wa unyenyekevu wa Hezekia. Ndipo alivyomwambia haya maneno. Kila siku mpendwa mwana wa Mungu, kwenye maisha yetu, Mungu wakati mwingi tu anatupima upendo wetu kwa kutuacha tupite kwenye mazingira hatarishi, apime kwa kiwango gani tunampenda. Alipata kusema kwenye Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2, anasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Mungu anaweza akakuacha upite kwenye hali ngumu ya kiuchumi kwa makusudi na kwa muda maalumu, aone ni kwa kiwango gani unaweza kumwamini Mungu. Na hii ni formula ambayo Mungu huwa anaitumia mara kwa mara tu. Kwa makusudi anatuacha tupite kwenye mambo magumu, aone upendo wetu kwake ukoje. Je, akikuacha ukalala na njaa siku mbili, huna chakula, utaendelea kumwamini kwamba yeye ndiye mchungaji wako? Utaendelea kumwamini kwamba yeye ndiyo mkate wa uzima? Utaendelea kumwamini? Je, akikuacha wiki moja upigwe na homa, upigwe na ugonjwa, upigwe na tauni, utaendelea kumwamini kwamba yeye ndiyo Yehova Rafa? Utaendelea kuiamini kwamba nguvu yake inaponya? Utaendelea kuamini kwamba mkono wake haujao mfupi hata ushindwe kuponya? Utaendelea kuamini? Jambo la pili, utajua kipimo kizuri cha upendo wako kwa Mungu kwa jinsi unavyomfuata hasa kwenye nyakati za majaribu na katika mitihani mbalimbali ya maisha. Majaribu ni kipimo cha imani. Unataka ujue mtu amesimama? Angalia nyakati za majaribu anasimameje na Mungu. Mtumishi wa Mungu, ni kwa kiwango gani tunakupima wewe ni mtumishi wa Mungu? Je, ukipita kwenye ukame wa kukosa washirika, utaendelea kumwamini Mungu? Utaendelea kumwamini Mungu? Utaendelea kumwamini Mungu? Jambo la tatu, wampendao Mungu wapitapo katika majaribu na kuamua kumtii Mungu, siku zote huwa wanauona mkono wa Mungu ukitembea juu yao kwa niaba yao. Hii ni ahadi ya Mungu iliyo wazi kwa kila mtoto aliye mtiifu. Kwenye Isaya sura 43 mstari wa 2 anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hiyo ni ahadi ya Mungu, unaweza ukaibeba. Ibebe utembee nayo Jumanne ya leo. Unapita kwenye maji mengi ya kiwango gani, mwana wa Mungu? Unapita kwenye moto wa aina gani kazini kwako? Unapita kwenye moto wa aina gani kwenye uchumi wako? Unapita kwenye moto wa aina gani kwenye mahusiano yako? Unapita kwenye moto wa aina gani, mpendwa mwana wa Mungu? Sikiliza, ni ahadi ya Mungu. Bwana anasema, Bwana amenituma niseme nawe, upitapo katika maji mengi, yeye yuko pamoja na wewe. Katika mito haitakugarikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, asema Bwana wa majeshi. Jambo la nne, nyakati zote Mungu huwa anahuzunika kila wakati aonapo moyo wa mwanadamu unaporudi nyuma. This is his formula. Unaposhindwa kumwamini Mungu, unaposhindwa kuisimamia kweli ya Mungu, Mungu huwa anasikitika mno. Hosea 2:8 anasema, maana hakujua ya kuwa mimi ndiye niliyempa ngano na divai na mafuta na kumwongezea fedha na dhahabu walivyovitumia kwa ajili ya Baali. Mungu aliachilia fedha na mali juu ya wana wa Israeli, lakini wakapotoka. Badala ya kumtumikia Mungu wanaenda kwa miungu mingine kutumia hizo fedha na dhahabu. Na wako watu hata leo hii wameokoka, halafu wamepotoka ndani ya mioyo yao. Badala ya kuendelea kumtumikia Mungu, fedha na mali zao wanaenda kuzitumia kwa vitu vya ajabu ajabu. Hawana bajeti kwamba Mungu, nitamtolea Mungu angalau kwenye mwezi huu kusapoti kazi ya Injili, nitamtolea Mungu katika juma hili katika sehemu ya biashara yangu kusapoti kazi ya Injili, nitajitolea katika miezi hii miwili ninataka nihakikishe ninasapoti kazi ya Injili. Maskini wa Mungu anaenda kuvitumia vitu vya ajabu. Mungu husikitika sana kwa kitendo cha watoto wake kutumia mali ambazo Bwana amewapa, halafu anaenda kuzitumia kwa miungu mingine. Ndipo Bwana hata leo anasikitika, anasikitika. Mpendwa mwana wa Mungu, Hebu chukua dakika kadhaa utafakari njia ambazo unaziona wazi kabisa kwamba kwa kweli Mungu amekuwa akionyesha upendo wake kwako. Unaona mambo gani katika wiki iliyopita, katika mwezi uliopita, katika mwaka huu tangu tulivyoanza mwaka wa 2022, hii miezi mitano, leo ni siku ya 10. Unaona mambo gani Mungu amekutendea na unaona kabisa upendo wa Mungu kwako? Unadhani kuna lolote unalolijua linalozuia mahusiano yako na Mungu kuwa mazuri na amekuwa ni kizuizi kwenye maombi yako na mahusiano yako na Mungu? Unaona kabisa kwa kweli jambo hili limekuwa kizuizi kwenye mahusiano yako na Mungu? Kama lipo, ningependa kukusaidia. Ningependa kukusaidia ninapoenda kuomba, kukuongoza katika sala hii. Hebu twende tukasimame na Mungu. Hebu omba, mwambie upendo wako Mungu ulio nao kwake. Mwambie Mungu, mshukuru kwa mambo kadha wa kadha ambayo Mungu ameendelea kukutendea katika mwaka huu. Mshukuru Mungu, shukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Lakini nataka nikusaidie wewe ambaye unaona kwamba kwa kweli umekuwa kwenye mahusiano ambayo sio mazuri na Mungu. Hebu sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako Bwana. Ninaomba Bwana unisamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitangulia ili niweze kukutumikia Bwana. Ninasimama kinyume na kazi zote za ibilisi kwenye maisha yangu, ninazipinga kwa jina la Yesu. Ninajiweka wakfu kukutumikia wewe Bwana. Niongoze, nitangulie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mungu anapokupa neema kwenda kupumzika, wema wa Bwana ukufadhili. Mimi ni mtumwa wa Kristo Nsekwa na Faida Shagiru, 0758443873. Una jambo la kunishirikisha? Basi wasiliana nami kwa namba hiyo. Mungu aliye hai akubariki sana.